Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika mafundisho yetu. Mimi ni Mwalimu Mike
Mchungaji Masa,
na mchungaji, unaendeleaje?
nashukuru Mungu naendelea vizuri,
Natumaini uko mzima.
salama kabisa.
Aha, na unaweza kuwaza kwa sababu leo tunafikiria jambo muhimu sana kwa Ukristo, lakini pia na swali gumu. Tunafikiria juu ya Mungu, hasa swali ya kwamba kuna miungu mingapi na Mungu wa Biblia amejifunua kivipi. Kwa hiyo tutaanza kwa kusoma katika Biblia Wakorintho wa kwanza sura 8 na mstari wa 5 na wa 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5 na 6. Karibu mchungaji.
Asante. Biblia inasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Okay, kwa hiyo kifungu hiki kinaonyesha Biblia inatambua katika mataifa na kwa desturi nyingi watu wanaamini katika miungu mingi. Watu wanaweza kuamini katika miungu kama mlima au mti au kama paka au ndege au kitu kingine. Wengine walikuwa na kuamini miungu juu ya vitu fulani. Kuna Mungu juu ya kama mazao, kuna Mungu juu ya vita, kuna Mungu juu ya kama uhusiano kati ya watu na amani na vitu kama hivyo. Katika desturi zako mchungaji, zamani?
Ndio. Ndio, katika desturi zetu zamani ilionyesha kuna Mungu katika jiwe kubwa au kituo, mkusanyiko wa mawe mengi. Watu wakisafiri, wakifika mahali, wanakusanya mawe wanaweka pamoja, na inaonyesha kuna nguvu ya Mungu katika mkusanyiko huo wa mawe. Kwa hiyo maeneo mengi yalijulikana kuwa hapa pana Mungu, kama ni mti mkubwa kuliko mingine, au mlima mkubwa, au mapango humo ndani. Kwa hiyo iliaminika hivyo.
Yeah, na tunaposema watu wanaamini katika miungu mingi, tunachomaanisha ni kwamba wanaona kuna kitu hapa ambacho ni kubwa kuliko sisi, ambacho kinapaswa kuabudiwa, lakini pia labda kina nguvu kusaidia, si ndio?
Ndio.
Ndio, labda ni kitu cha kiroho au ni kitu ndani ya mawe au miti au kitu kingine. Lakini Biblia na Ukristo unasisitiza sana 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 kwamba kuna Mungu mmoja tu, Mungu mmoja tu. Na tunaona katika kifungu hiki anasema mstari wa 5, japo watu wengi wanaamini katika miungu hivi na wanaweza kuviabudu mabwana wengi, mstari wa 6, lakini kwetu sisi Mungu ni moja tu. Mungu ni moja tu. Mungu ni moja, hakuna mwingine. Na katika Biblia hii kweli inafundishwa katika Biblia nzima, lakini hasa inasisitizwa katika Kumbukumbu la Torati na kitabu cha Isaya. Kwa labda tufungue pale katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4, kwa sababu siku zile watu waliona miungu wapo katika kila taifa, lakini miungu wao wanaweza kuwa na nguvu katika eneo lile tu. Kwa mfano, wale wa Misri wanaweza kufikiri sisi tuna miungu yetu ya Misri na wana nguvu hapa Misri, lakini ukitoka Misri kuna miungu mingine wenye nguvu na mamlaka. Lakini Mungu aliwaokoa watu wake, aliwakomboa kutoka Misri, akawatoa pale na akawapeleka katika nchi ya Kenani, na anasema hii ni maonyesho ya kwamba Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka hana mipaka ya nguvu zake, lakini ni Mungu wa mbingu na nchi, na hivyo Mungu peke yake. Kwa hiyo anasema mstari wa 32, si ndio? Sura ya 4 na mstari wa 32. Maana uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi, na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba kumetukia neno lolote kama neno hili kubwa, kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili. Yani kuwatoa kutoka utumwa pale Misri na kuwatokea pia pale Sinai. Je, wakati wowote wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto kama wewe ulivyosikia wasife? Mungu amekwenda wakati gani akajitwalie taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu. Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye.
Yeah.
Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. Mchungaji.
Uwepo wa Mungu mmoja ni jambo la kweli ambalo sisi tunafundishwa na Biblia. Lakini jambo hili linapofunuliwa kwetu, ukweli unapofunuliwa kwetu, unafunuliwa katika mazingira ambayo sisi tumechagua kwamba kuna miungu mingine na tumewekeza imani katika mazingira yetu. Na hili ni jambo la kushangaza kwa sababu limetokea. Lakini Biblia inapotufundisha juu ya Mungu na uwepo wake, ya kwamba Mungu ni mmoja tu, sasa sisi tunahitaji kubadilishwa ule mtazamo wetu wa awali ili tuje sasa kuamini katika njia hii ambayo Mungu anaifunua mwenyewe, anajitambulisha mwenyewe kuwa yeye ni Mungu peke yake, hapana mwingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikiwa Mungu ni yeye peke yake, hapana mwingine, na kuna mawazo ya miungu mingine, sasa haya ni yatabaki kuwa ya kufikirika. Lakini ukweli ambao tunahitaji kusimama nao ni ya kwamba Mungu ni yeye peke yake. Na hata sura ya 20 ameeleza, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Yeah. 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 Yeah.
Ni kwa sababu wanadamu wana mawazo ya miungu mingine, na ni miungu vitu ambavyo vina asili.
Yeah.
Kwamba hili ni jiwe, huu ni mti, huu ni mto, una asili na kuna aliyesababisha, lakini hatuangalii huko, tunaangalia vitu hivi kwa sababu ya ukubwa wake na mazingira kama hayo.
Yeah. Yeah. Yeah, na umeeleza vizuri, na ni jambo ambalo tumeshaangalia katika wiki iliyopita ambayo tulifikiria jinsi ya kumjua Mungu, na kwa sababu Biblia inasema Mungu alisema katika kuumba na katika utawala wake jinsi ambavyo watu wanaweza kujua uungu wake na uwezo wake wa milele, lakini inasema Warumi sura ya kwanza, kwa sababu ya dhambi watu wameacha kweli hiyo, na matokeo ya kuacha kweli hiyo ni kuabudu viumbe. Kwa hiyo tunapoangalia au tunaposikia habari ya ibada ya sanamu, au tunaposikia habari hii ya kwamba watu wanawaza kuna vitu vikubwa vya kuabudu na vya kuwasaidia, lakini si Mungu, ni kwa sababu hiyo inasema, Biblia inasema tangu awali tumebadili kweli kwa uongo. Kwa hiyo inasema kwa mfano mstari wa 22 sura ya kwanza ya kitabu cha Warumi, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Mstari wa 25, Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Kwa Biblia inaonyesha kuna Mungu mmoja, hapana mwingine, lakini Biblia inaonyesha kwa nini watu wanaamini katika miungu mingi na wanaamini kuna mabwana wengi na wanaviabudu. Ni kwa sababu walikataa ile kweli juu ya Mungu na wakaanza kuishi kwa uongo. Kwa hii ya kuabudu, kuwa na dini mbalimbali na desturi mbalimbali kuhusu miungu na mabwana ni kwa sababu tumegeuka na tumeacha Mungu. Lakini Biblia inasema Mungu ni moja. Lakini tukija kwa sehemu ya pili ya somo letu leo, huyu Mungu mmoja ameonyesha tabia yake katika Biblia, ameonyesha matendo yake, lakini hasa wakati Bwana Yesu alikuja ulimwenguni, Mungu alionyesha ya kwamba yeye ni Mungu mmoja mwenye uungu moja au asili moja, lakini ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ni nafsi tatu, ni nafsi tatu. Na hii ni mafundisho ya Biblia hasa katika Agano Jipya. Tumeshapata dokezo pale pale katika Wakorintho wa kwanza sura 8 ambaye inasema kuna Mungu moja yuko na Bwana moja.
Mmoja.
Lakini jambo kuu ni pale katika Agano Jipya ambayo watu walianza kutambua Yesu huyu mwanadamu pia, pamoja na kuwa mwanadamu kamili, pia ni Mungu kamili. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano Yohana sura kwanza na mstari wa kwanza hadi wa tatu, mafundisho ya utatu tunapata vizuri hapa kwa sababu inaonyesha jinsi ambavyo kuna Mungu moja, lakini kwa Mungu huyu kuna Mungu Baba na Mungu Mwana. Lakini hapa inatumia neno. Mstari wa kwanza, mchungaji, karibu utusomee.
Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Okay, kwa hapa tunapata picha. Kwanza anasema hapo mwanzo, ambayo tunasikia sisi ambayo tunasoma Biblia tunasikia ndiyo maneno ya kwanza ya Biblia. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu alikuwa peke yake mwanzoni kabla ya kuumba chochote, lakini hapa anasema hapo mwanzo kulikuwako neno.
Neno.
Halafu inasema nini? Vitu viwili kuhusu huyu neno, alikuwako kwa Mungu, alikuwa Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo jambo la utatu hasa linajaribu kufundisha na kueleza kweli hili ya kwamba neno linaweza kuwa Mungu, lakini pia linaweza kuwa pamoja na Mungu. Na hiyo wazo la pamoja na ndio tunapotumia lugha nafsi, kuna Baba na Mwana na Roho wako pamoja, wanahusiana pamoja, lakini ni Mungu moja, na ndiyo sababu anasema neno alikuwa Mungu, alikuwa kwa Mungu pamoja na Mungu Baba alikuwa kwa Mungu. Tunaona tena mstari wa 18 ambaye anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kuwa katika kifua cha Baba ni lugha ya Biblia ya kuonyesha uhusiano wa ndani, uhusiano wa urafiki au pendano sana sana. Kwa hiyo tunapata picha hii ya utatu. Mungu ni moja, asili moja, uungu moja, lakini Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu na Roho ni Mungu, wako pamoja, wanahusiana kwa pamoja wakati wote. Mchungaji, tunapotumia neno asili, asili ni neno la kueleza jinsi kitu kilivyo, jinsi kitu kilivyo. Kwa hiyo kwa urahisi tunaweza kujua ya kwamba asili ni jibu la swali nini. Nini hiyo? Nini hiyo? Unapojibu swali hili unaeleza asili. Lakini nafsi ni kujaribu kuonyesha kama utu au uwezo wa kuhusiana. Na kwa hiyo nafsi kwa urahisi inajibu swali nani, nani. Kwa hiyo Mfano ambayo tunaweza kutumia, nikiambiwa na mtu niling'atwa, ikiwa ninauliza uling'atwa na nini, utasema aina gani ya kitu. Utasema asili yake. Niling'atwa na nyoka, niling'atwa na mbwa, niling'atwa na popo, sijui nini. Lakini ikiwa ninakuuliza uling'atwa na nani, sasa huelezi aina gani ya kitu, lakini unaeleza ni nani miongoni ya watu. Kwa hiyo unaweza kusema niling'atwa na fulani au fulani au fulani. Kwa hiyo tunapofikiria Mungu, swali tunaabudu nani, tutaanza na nini? Tunaabudu nini? Unaabudu Mungu. Unaabudu nani? Well, pia unaweza kusema Mungu, lakini bora kwa mafundisho ya Yesu, bora kusema ninaabudu Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Unaomba kwa nani? Unaomba kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio asili ni nini? Nafsi ni nani? Lakini tunaona kuna changamoto katika kanisa la leo kufikiria kuhusu jambo la utatu, si ndio?
Ndio.
Hebu tusaidie hapo.
Changamoto kubwa nadhani hatujaelewa au hatujaamini juu ya Mungu mmoja katika nafsi tatu. Yako mambo mengi na mawazo mengi ya watu kwamba Mungu mmoja anawezaje kuwa katika nafsi tatu.
Mm.
Na haswa tafsiri ngumu ni hii nafsi.
Okay.
Nafsi ni nini? Nafsi nini maana yake?
Yeah.
Ili sasa mtu kuelewa kwamba Mungu ni mmoja na huyu Mungu mmoja ana nafsi tatu au yuko katika nafsi tatu.
Mm.
Kwa hiyo tuna changamoto hiyo ya kuelewa maana ya nafsi.
Okay.
Lakini jambo kubwa zaidi hapa ni ule uungu.
Yeah.
Mungu ni mmoja.
Yeah.
Uungu ule ndilo jambo kubwa, kwa sababu kusema Baba, kusema Mwana, kusema Roho Mtakatifu ni namna ya kujifunua katika kufanya mambo.
Mm.
Kwa mfano,
Mm.
Mungu Baba linasimama kuelezea asili,
Mm.
chanzo au upya wa kitu.
Mm.
Yaani pakiwa na Baba pana matokeo ya kuwepo kwa Baba, na hili ni jambo viazi linaenda kwenye uumbaji, ni rahisi kuona.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu Baba, mahali pengi panapotaja Mungu Baba katika Biblia unaweza kuona kuna mwanzo wa kitu au kuna mwanzo wa vitu na Mungu Baba anahusika hapo.
Mm.
Alafu ukienda kwa Mungu Mwana unaona ule ubinadamu. Unaona ubinadamu. Na hii ni kwa sababu yako maonyo mengi katika Biblia yakiwemo hukumu ambazo Mungu amefanya. Kusoma Mwanzo sura ya 6, sura ya 7, lakini hata 19. Pamoja na Mungu kuhukumu binadamu kwa gharika ya Nuhu, lakini bado uovu haukuisha.
Mm.
Pamoja na Mungu kuhukumu Sodoma na Gomora, lakini bado dhambi iliendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu sasa anakuja kwa sura ya binadamu, kuvaa utu ili achukuliane na udhaifu wa binadamu, alafu amkomboe sasa binadamu huyu dhaifu kwa sababu ya dhambi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo
Yeah, linasumbua.
linasumbua sana katika mtazamo huo.
Yeah. Yeah, na si tu leo na si tu hapa, kwa sababu ndio ni changamoto kwa Wakristo kutoka wakati wa Yesu kufikiria katika mambo hayo mawili na kuweza kuwaza kwa pamoja. Kwa sababu jinsi ilivyo ni kwamba kwa vile ambavyo tunafikiria uungu wa Mungu jinsi alivyo moja, tunapaswa kuanza kufikiri jinsi alivyo Baba na Mwana na Roho. Lakini kwa vile ambavyo tunaanza kufikiri jinsi ambavyo yuko Baba, yuko Mwana na yuko Roho, tunalazimishwa pia kufikiria kuhusu Umoja wao na ushirikiano wao katika uungu moja. Halafu na karne za kwanza za kanisa ambayo walikuwa wanajaribu kuainisha vizuri mafundisho hayo, tulikuwa na uzushi nyingi. Na kwa ujumla tunaweza kusema uzushi ni pale ambapo ama watu walikosa asili moja, uungu moja, na wakaanza kusema kuna kama miungu mitatu, au Yesu ni aina ya Mungu au ni Mungu lakini tofauti na Mungu Baba. Okay, na hii ni uzushi ambaye ukaonekana katika karne ya kwanza ya kanisa. Au walikosa ile nafsi tatu. Na mfano wa huo ni pale ambapo watu wanaweza kufikiri kuna nafsi moja lakini wakati mwingine anaonekana kuwa ni Baba. Kwa mfano Agano la Kale yuko Baba, Agano Jipya yuko Yesu, halafu na sasa yuko Roho. Badala ya kuelewa jinsi Biblia inavyoonyesha kwamba Baba yuko wakati wote pamoja na Mwana yuko wakati wote na Roho yuko wakati wote, milele hadi milele. Au pengine wanafikiri Yesu alianza kuwa Mungu baada ya ufufuo au kitu baada ya kupokea Roho. Lakini hizi zote ni uzushi. Kwa hiyo ni changamoto kweli, na tunaweza kutia moyo mtu kuendelea kusoma na kusoma katika vitabu, kusikiliza mafundisho kama hayo, lakini kimsingi tutapata kuelewa kwa kusoma Biblia. Na kitabu kizuri zaidi kusoma juu ya jambo la utatu ni Injili ya Yohana, kwa sababu utatu hasa unafunuliwa kwa Bwana Yesu, kwa sababu Bwana Yesu anaonyesha kwamba yeye pamoja na kuwa mwanadamu kamili ni Mungu kamili, lakini pia anaonyesha uhusiano kati ya yeye na Baba, na pia anazungumzia Roho kwa na mwingine tena. Kwa hiyo katika kusoma Injili ya Yohana Mtakatifu tutaweza kujifunza na kuwepo pamoja na Wakristo wengine na kanisa. Na kwa jambo la nafsi, kitu muhimu ni uhusiano. Kwa sababu kwa jambo la uungu wake au asili yake, kila tunachosema kuhusu Mungu Baba ni kweli juu ya Mungu Mwana na juu ya Mungu Roho. Umilele wake, nguvu zake, hekima yake, ufahamu wake wote, kuwa Bwana juu ya muda na wakati, kuwa na upendo na huruma na kuwa mwenye haki na utakatifu. Kila kitu ambacho tunasema juu ya Mungu tunasema juu ya Mungu Baba, juu ya Mungu Mwana na juu ya Mungu Roho. Kwa hiyo kutofautiana ni jambo la uhusiano tu. Wanahusiana kwa wanatofautiana kwa kuhusiana, lakini wanahusiana kwa upendano mkamilifu kiasi ambacho hakuna kutengana au kuachana au kuwa wako pamoja kabisa, ushirikiano mkamilifu. Kwa hiyo jambo la nafsi hasa ni jambo la uhusiano, na tunaweza kufikiria kwa mfano nikipata kitu kama kalamu, ninaona kalamu ni kitu na si mtu, na ninatendea kalamu tofauti na jinsi ninavyotendea mtu.
Tendea mtu.
Na ukija ndani na unaona ninaongea na kalamu, na ninauliza maswali na ninategemea kalamu itanijibu na kuhusiana nami, utasema Mike, basi umerukwa na akili. Hii haina maana. Vile vile kama ninamtendea mtu kama ni kitu, utasema hii haifai, kwa sababu tunapoangalia mtu tunaona hapo kuna kitu hapa ndani ambacho kinahusiana na mimi, ambayo kina mawazo yake mwenyewe, kina akili zake, kinaweza ku interact, kuhusiana. Na ndivyo tunavyosema kwa Mungu. Ndani ya Mungu kuna watatu ambayo wanahusiana, ambayo ni wana kama njia hii ya kuwepo. Ndiyo lugha ya nafsi.
Ya, kuna neno umegusia hapo, ni tunaweza kusema ni sifa ya Mungu.
Mm.
Mungu ana sifa ya ufahamu, anajua kila kitu, hahitaji kujifunza kitu na hakuna kitu kipya kwake, anajua kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Na Mungu ana uwezo wote kabisa, hakuna jambo lililowahi kumshinda mwanadamu na Mungu hawezi.
Mm. Mm.
Mungu anafanya yote katika uwezo wake na ni pekee sana.
Mm.
Lakini Mungu ana sifa ya kuwepo kila mahali.
Mm.
Kila mahali Mungu yupo. Kwa hiyo ukiangalia kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sifa hizi zote ni sawa. Zote ni sawa. Na huu ndio upekee wa Mungu na miungu mingine, kwa sababu miungu mingine haijui kitu, haina ufahamu.
Mm.
Miungu mingine haina uwezo juu ya chochote na haifanyi kitu, hata haisemi.
Mm. Yeah. Yeah.
Na miungu mingine haiko kila mahali. Haiko kila mahali. Kuna Mungu wa mahali fulani na mahali pengine hayuko. Anaweza kuwa yuko Arusha au Tanzania, lakini ukienda Kenya sio huyo, ni mwingine. Kwa hiyo hii ni muhimu sana. Sasa kwenye nafsi, Biblia inatufundisha Mungu ni roho, na tukiongelea kuhusu nafsi yake, ni kwa lugha rahisi ni kusema hisia au matamanio ya kufanya jambo kwa namna ya upekee wake.
Mm.
Kwa mfano, Mungu katika nafsi ya ubaba, hisia yake, matamanio yake ilikuwa ni kuanzisha vitu. Tunamuona katika uumbaji haswa na kuleta mwanzo wa kila kitu. Kwa hiyo hii ni sifa yake inayoongoza maamuzi ya kufanya nini. Na ukienda kwenye nafsi ya Mungu Mwana, unaona hisia yake na matamanio yake ya kufanya kitu haswa katika kubeba ubinadamu na kumkomboa mwanadamu kwa sababu ya dhambi, kwa kuwa hata mwanadamu aadhibiwe namna gani, bado dhambi iko ndani yake na ataendelea kufanya kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo huyu hawezi kujiokoa. Sasa Mungu anakuja katika mwili, anafanya maamuzi ya kuja katika mwili ili amkomboe mwenye mwili. Kwa hiyo tunaenda na vitu viwili hapa, au mambo mawili, kwa maana ya Mungu ni roho, lakini pia katika nafsi tunamzungumzia katika nafsi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni tofauti kidogo na mwanadamu. Sisi binadamu tuna roho, tuna hisia ambayo ni nafsi inayoongoza matamanio ya kufanya mambo mbalimbali na yanaweza kuonekana katika matendo ambako huko tabia zetu ziko. Lakini pia mwanadamu ana mwili. Kwa hiyo zote tatu, mwili, roho, nafsi, kwa mwanadamu, sehemu ya nafsi ndio ambayo Mungu anashughulika sana, kwa sababu tabia zetu zinaonekana hapo. Hisia zetu na matamanio yetu, tunapenda na kutenda kwa vitu tunavyoviona. Tunavutiwa na kitu fulani, tunafanya. Na kwa kuwa tuna roho, sasa Mungu kwa Roho Mtakatifu anatuwezesha kubadilika kitabia kwa kufuata mapenzi yake. Kwa kadiri ya tunavyofuata mapenzi ya Mungu ndivyo tunavyo tenda kwa roho ili kuyafanya mapenzi ya Mungu na kushinda hisia na tamaa zetu. Kwa hiyo Mungu katika upekee wake anatufunulia kumjua katika Mungu roho na katika nafsi yake, lakini haswa anapofanya kazi hii ya kutukomboa, kwa sababu sisi binadamu wenye mwili, yeye hana mwili, sisi wenye mwili nafsi yetu inahitaji sana kuongozwa na roho, na kwa njia hiyo tunaweza kufuata mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Vinginevyo ni tungefuata mapenzi ya mwili.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni ngumu kuelewa, lakini ni wazi katika Biblia kuhusu Mungu mmoja na nafsi tatu, na tunaweza kumzungumzia.
Yeah. Yeah. Yeah, umegusa vizuri umuhimu wa utatu na pia na changamoto ya kuelewa, kwa sababu tukijaribu kutumia mfano katika wanadamu au katika uumbaji tutakosa, na lugha inaweza kutumika tofauti kwa watu na kwa Mungu.
Lakini hasa tunapozungumzia Mungu tunasema kuna Mungu moja, lakini huyu Mungu moja ni Baba na Mwana na Roho wanaohusiana pamoja na wako pamoja na wanafanya kazi ya kutuokoa pamoja. Na ndio mchungaji alisema vizuri umuhimu wa mafundisho hayo kwa ajili yetu. Ni muhimu kwa sababu ni kweli na jinsi alivyo Mungu, lakini pia ni muhimu kwa sababu inaonyesha jinsi ambavyo Mungu alituokoa. Na ni jambo la ajabu ya kwamba Mungu Mwana atachukua ubinadamu wetu kwa ajili ya kutuokoa kupitia kifo chake. Kwa damu yake akaleta wokovu. Na pia kwa njia ya Roho Mtakatifu Biblia inasema sisi tunafanywa wana wa Mungu kama Yesu alivyo mwana wa Mungu, na tunaweza kama Yesu kuomba Aba, Baba. Ni jambo la ajabu sana sana sana. Kwa hiyo tumesikia kidogo katika mafundisho ya utatu. Tumesikia pia na changamoto ya watu kuamini, lakini pia changamoto za kufundisha kwa sababu ya lugha ngumu. Lakini kwa sababu kitu ni kigumu cha kueleza au kuelewa, si sababu ya kutokuamini, wala si sababu ya kutokuona ni muhimu. Na katika historia ya kanisa tunashirikiana katika kuamini ya kwamba kuna Mungu mmoja na Mungu huyu ni Baba na Mwana na Roho, na maelezo mazuri ya kuonyesha mafundisho ya kanisa na Biblia katika jambo hili ni imani ya Nikea. Na tunasema katika makanisa yetu, na ni muhimu ya kwamba tutaendelea kusema na kujaribu kuelewa na hasa kuamini katika makanisa. Lakini naomba tumalize kwa kusoma mistari michache ambayo inaonyesha jinsi ambavyo Mungu Baba pamoja na Mungu Mwana na pamoja na Mungu Roho, Mungu mmoja, anafanya kazi ya kutuokoa. Kwa hiyo tutaanza na waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa pili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa pili. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hapa tunaona Mungu moja, lakini Baba alitangulia kuwajua au kuchagua, na anafanya katika kuwatakasa kwa njia ya Roho, halafu ni kwa ajili ya kumtii Bwana Yesu na kunyunyiziwa damu yani kuingia agano naye kwa njia hiyo. Waraka wa pili kwa Wathesalonike, waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya pili na mstari wa 13. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli aliyowaitia ninyi kwa Injili yetu, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tena tunaona Mungu Baba amewachagua, halafu kwa njia ya kuwatakasa kwa njia ya Mungu Roho, halafu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Mwana, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo jambo muhimu ni kutambua wako watatu, Baba na Mwana na Roho, lakini nafsi tatu, Mungu mmoja, lakini wako pamoja, kuhusiana pamoja kwa ajili ya kutuokoa na kwa ajili ya kufanya kazi ulimwenguni. Na karibu kusoma zaidi katika Biblia, karibu kuuliza maswali, lakini kwa sasa nafikiri muda inatosha. Mchungaji, neno la mwisho la kusema au tuko sawa?
Neno la mwisho ninaloweza kuhimiza ni Mungu ni mmoja. Tunaweza kumwona Mungu namna anajidhihirisha. Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika utatu huu uungu ni mmoja. Baba anajua kila kitu na Mwana anajua kila kitu na Roho Mtakatifu anajua kila kitu.
Baba yuko kila mahali, Mwana yuko kila mahali, Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Baba ana uwezo juu ya yote na Mwana ana uwezo juu ya yote na Roho Mtakatifu ana uwezo juu ya yote. Kwa Mungu ni mmoja katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.